Mungu akiumba parts of the body alikuwa anajua ile kitu anafanya, na akawaumbia tu kiungo kimoja special kinaitwa matiti, na matiti huwa hamuyatumii venye yanafaa. Kuna mtu yeye anajua tu matiti ni ya kunyonyesha mtoto, full stop. Hujaijiuliza kwa nini hata mtoto akimaliza kunyonya matiti ajue tu haitoki maziwa, imefika tu climax, anashindaga tu ameiweka kwa mdomo. Anaweza toka tu na huko akuja ashike tu mamake aeke hiyo matiti kwa mdomo, hata kama alikuwa analia na anajiconsole na ananyamaza. Ushaijiuliza ni kwa nini? There's power in matitis. Depending ni matiti ya nani kwanza unachezea. So wakati unasikia uko depressed, Enda utafute matiti ulalie. Ukiwa na pressure ziko juu, lalia matiti. Ukishikwa na kizungumkuti, lalia matiti. Kama vitu zako haziendi vizuri, enda ulalie matiti. Na ushikashike. Na ushikashike hiyo matiti ukiangalia mwenye hiyo matiti. You will discharge all the negative things unasikia uko nazo kwa mwili yako. Utasikia kama ni depression imeenda. Kama ni stress ulikuwa nazo imeenda. Utasikia hata mawazo ulikuwa nayo yamepotea. Unaanza tena kufikiria upya. Factory settings through matiti. Matiti iko na powers kubwa sana na hamjuagi. Sasa challenge ni matiti ya nani hiyo utakuwa unaenda kulalia? Juu uko na yako, kila mtu ako na matiti yake mbili. Utakuwa unalalia ya nani? Hiyo ni unzia isewe u. Nzisi ove na vena siavuta tove mama tena. Ni wewe sasa naongelesha. Utakuwa unalalia matiti ya nani? Aya, matiti sio matiti tu. Acha kuniangalia ni kama mimi nilikuwa wa kwenu na nikupotea sasa umeniona leo. Hakuna venye utaweza enda kulalia matiti ya mtu mwenye mshaiongeleshana vibaya na u expect to have good factory settings. It's someone you're good in kwa relationship. Mtu mwenye mna uhusiano mzuri na yeye. Si mtu mnasumbuana, mtu mnasumbuana hawezi discharge vitu negative zenye ziko kwa mwili, kwa akili yako.